Asubuhi ya leo tunaanza somo lingine ambalo litaendelea wiki ijayo, na kichwa cha somo la asubuhi ya leo ni Jinsi Mungu Anavyoweza Kuondoa Aibu Yako. Mungu anaweza kukuondolea aibu, aibu ambayo imekukalia. Jinsi Mungu anaweza kuondolea aibu ambayo imedumu katika maisha yako muda mrefu. Hilo ndilo ambalo tunakwenda kuzungumza asubuhi ya leo. Wiki ijayo tutazungumza jinsi ya kupambana na roho ya mshtaki. Wiki ijayo tutazungumza jinsi ambavyo unaweza kuishinda roho ya mshtaki. Hayo ndio tutaongea wiki ijayo. Naomba usikose masomo haya muhimu. Jinsi ya wakati mwingine ni mambo madogo madogo, lakini yanakuhangaisha na kukutesa. Lakini ukitambua siri iliyopo katika neno la Mungu, utajua namna ya kusimama na kuwa mshindi. Kwa hiyo wiki ijayo tutasimama, tunaona jinsi mshtaki anapofanya kazi na jinsi ambavyo tunaweza kushinda. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunaangalia Mungu anakuondolea aibu yako. Tufungue katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 7 mpaka 11. Tufungue katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 7 mpaka 14. Mpaka 11. 7, 3, 7 mpaka 11. Biblia inasema, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa wewe u uchi? Je, labda nianze pale juu ili tueleze vizuri. Mstari wa 7 tuanzie pale. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa au pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti, nami nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, tuishie hapo. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka tujifunze pamoja, tuangalie jinsi Biblia inafundisha, yaani jinsi ambavyo watu wengi hata ambao wameokoka wanaishi katika aibu, wanatembea katika aibu, wanajisikia wana aibu. Tumesoma katika kitabu cha Mwanzo jinsi ambavyo baada ya kujaribiwa na kutenda dhambi kwa Hawa na Adamu akashiriki ile dhambi, Biblia inasema ghafla wakajikuta wako uchi. Unadhani kwa nini kabla ya hapo walikuwa hawaoni wako uchi, japo walikuwa hawajavaa nguo? Unafikiri kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Uwepo wa Mungu ulikuwa umewafunika. Kwa hiyo waliweza kuona tofauti. Biblia inapozungumza uchi, inazungumza utupu. Maana wazi.
Na utupu ni aibu. Ndio maana mtu kama alikuwa ameokoka, mtu kama alikuwa anampenda Mungu, lakini ghafla akaacha njia ya Bwana, akaamua kuishi maisha mengine, anakuwa uchi, anakuwa mtupu. Kwa sababu tunapookoka Mungu huwa anatufunika utukufu wake. Utukufu wake ndio huwa unatuondolea aibu. Utukufu wa Mungu ndio unatuondolea hatia. Baada ya anguko, vitu viwili vilitokea. Iliingia aibu au haya, kwa Kiingereza tunasema shame, ikaingia ndani ya mwanadamu wa kwanza, wakajikuta wana aibu. Yani shame, yani ukiaibika, aibu inaenda pamoja na kuaibika, aibu inaenda pamoja na kuadhirika, umeadhirika. Kwa hiyo vitu vikatokea kwa mtu huyu wa kwanza. Kwa hiyo vitu viwili vilifanyika pamoja na matokeo mengi ya dhambi, lakini walijisikia aibu, lakini walijifikia hatia. Hatia inatokana na kwamba kuna kosa ndani yake ambalo halijasuluhishwa. Kwa hiyo walipomkosea Mungu, kama tulivyosoma hapa, tumesoma hapa, anasema kwamba wakafumbuliwa macho watu wawili, wakajua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo, wakajificha. Tuko pamoja? Aibu inapokuwa ndani ya mtu inasababisha aibu, inaenda pamoja na hatia inapokuwa ndani ya moyo wa mtu inamsababisha akimbie. Tuko pamoja? Kwa sababu utukufu wa Mungu unakuwa umeondoka. Asubuhi ya leo na maneno ya matumaini. Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwishia, anapenda kutuondolea aibu na hatia ambayo adui huwa anaweka katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa walipofanya makosa walisikia aibu. Aibu au shame inafananishwa na uzito ambao unakudidimiza chini. Aibu na hatia ni uzito ambao unakushusha chini, unakuwa kama umebeba mzigo, unatembea nao, unakuangusha chini. Aibu, Mungu anapoondoa aibu au unapokuwa na aibu, kunakuwa na ukuta kati ya wewe na Mungu, kunakuwa na ukuta mkubwa. Ndio maana tumeona hawa watu baada ya kumkosea Mungu, aibu ikaingia ndani yao, wakajikuta uchi, kukawa na ukuta mkubwa, beria iliyosimama wao na Mungu. Kwa hiyo Mungu ambaye alikuwa rafiki yao, Mungu alikuwa anatembea pamoja nao, Mungu ambaye alikuwa anapunga nao wakati wa mchana, Mungu ambaye alikuwa anawaeleza siri zake za uumbaji, Mungu ambaye alikuwa pamoja nao, ghafla wanamkimbia. Nani alimkimbia Mungu? Je, Mungu alimkimbia mwanadamu? Ni mwanadamu mwenyewe baada ya kuingia dhambi na aibu ikaingia na hatia ikaingia, yeye mwenyewe akawa anakimbia. Kwa hiyo Biblia anasema kwamba akawa anajificha kwenye miti, kwa sababu alikuwa anajificha uchi. Hawezi kumwona Mungu, hawezi kumwona Mungu kwa sababu kuna aibu ambayo inatokana na jinsi ambavyo wako watupu, hawana tena utukufu wa Mungu. Mungu anapenda tutembee na utukufu wake kila siku ili aibu yetu iweze kuondoka. Aibu inapokuwa ndani ya mtu, unajikuta wewe hustahili. Hapa unapokuwa umeaibika au umeaibishwa, aibu inapokuwa inakutawala, unakuwa na mawazo ya kujikuta wewe ni mtu ambaye hustahili, ni wa chini. Nazungumza na mtu mmoja hapa kanisani ambaye anajiona kwamba yeye ni kama hastahili hivi, anajiona yeye ni daraja la pili, anajiona kwamba yeye hana maana, mtu ambaye amepoteza thamani yake.
Shetani amesababisha matatizo, watu wengi wanatembea wana aibu. Aibu ya umaskini, aibu ya ugonjwa, aibu ya mambo mengi ambayo hayaendi vizuri katika familia. Inakudidimiza mpaka unajisikia hustahili, unajiona wewe mtu wa kawaida, unajiona wewe ni mtu ambaye sio kama watu wengine. Hizo ni roho za shetani. Ndio maana siku ya leo nataka uinuliwe, uone kwamba Mungu hapendi kukuaibisha. Mungu hapendi kutembea katika aibu umeinama. Inawezekana tukija hapa kanisani, tunakuja tunamwabudu Mungu, tunatukuza jina lake, tunampa sifa, tunampa utukufu, lakini ukirudi nyumbani unashuka chini, unajiona kwamba wewe si kitu. Shetani anakuwekea hicho kitu ili ujione huna thamani mbele za uso wako mwenyewe. Aibu inafanya, inaondoa thamani katika maisha yako. Unajikuta huna thamani. Lakini Biblia inakuona. Hebu asubuhi ya leo uone Yesu anakuambia nini. Anakuita wewe ni mtu wa thamani. Lakini shetani huwa anakuwekea hiyo, unaona kama umeaibika. Umeaibika, umeshushwa. Umeshushwa, wewe sio mtu wa maana. Haleluya. Hebu sema mimi mtu wa maana asubuhi ya leo. Haleluya. Aibu. Aibu inakufanya kama umeaibika, na hasa kama kuna hatia, umefanya mambo mengine fulani, aibu inaenda pamoja na hatia wakati mwingine. Ingawa aibu na hatia ni vitu viwili tofauti. Lakini wakati mwingine unatembea kama una hatia na aibu inatembea pamoja nayo, unajikeep distance. Kwa sababu unaona mimi sijifananishi na watu wengine, mimi ni tofauti. Kwa hiyo unaweza unajitenga. Asubuhi ya leo kuna maneno ya matumaini. Kwa jambo lolote linalosababisha uaibike, utembee katika aibu, usijione huna thamani tena kwa namna yoyote ile, lakini nataka kusema kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia ili urudi katika nafasi yako, ujione kama wewe ni mtu mwenye heshima. Wale watu wawili walipoona aibu waliendelea wakajificha mpaka Mungu mwenyewe alipowaondolea aibu, yeye mwenyewe alipofunika ngozi ya mnyama, ndipo aibu yao ikaondoka. Kwa hiyo aibu au shame kwa Kiingereza ni hali ya maumivu ya nafsi, yenye maumivu ndani yako ambayo yanaweza yakuwa yamesababishwa na hatia fulani au kushindwa kwa namna fulani. Kwa hiyo inakupoza na unajiona kwamba huna thamani, umepoteza thamani kwako mwenyewe na kwa Mungu, na unajiona wewe mwenyewe huna kibali. Kwa hiyo unastahili kukataliwa. Narudia. Tunapoeleza aibu au hatia au kuathirika, tunamaanisha ni hali ya maumivu ya nafsi yako inayosababisha na wazo fulani ndani yako ambao nafsi yako inajisikia hatia au unajisikia wewe ni mshindwaji, umeshindwa. Kwa hiyo umepozwa na unadhani, unaamini kwamba wewe hustahili na thamani yako imeshuka kwa watu wengine na kwa Mungu. Kwa hiyo unajikubali mwenyewe kwamba kwa hiyo mimi nastahili kukataliwa. Kukataliwa. Tupo wengi hapa, inawezekana baada ya mazingira mengi unajisikia kwamba nimekataliwa. Hivyo ndivyo inavyofanya kazi. Aibu ni kazi ya shetani, ni kazi mbaya.
Sikia kukataliwa. Hebu tusome katika Marko mlango wa 10. Tutamwangalia mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Marko mlango wa 10 mstari wa 46 mpaka 52. Biblia inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akiisha njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate ona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Mtu huyu tunayemsoma alikuwa ni mtu ambaye anajulikana sana katika mji wa Yeriko. Huyu watu walipokuwa wanamuona, kila mtu alikuwa hana maana yoyote. Alikuwa kipofu, hawezi kujiendesha mwenyewe, alikuwa maskini, hana chochote. Kwa hiyo kwa maneno mengine alikuwa omba omba, alikuwa hana heshima katika mji ule. Kwa maneno mengine alipoteza dignity, alipoteza heshima, alikuwa hana heshima. Heshima inapopotea ni mtu uliyeaibika. Ndivyo ilivyokuwa hali ya mtu huyu. Alikuwa omba omba kwa sababu hawezi kujitegemea mwenyewe. Biblia inasema Yesu akapita katika ule mji. Aliposikia Yesu anapita katika ule mji, Biblia inasema kwamba akajua kwamba Yesu anapita, lakini alikuwa hamuoni. Lakini yeye nguvu yake ilikuwa ni sauti. Akapiga kelele, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Inawezekana ilikuwa mbali kule, lakini nataka kukuambia Yesu, hata ukiwa unanong'ona, Yesu anasikia. Haleluya! Hata ukiwa unanong'ona, hata ukisema kimoyo moyo, haleluya, anasikia. Alikuwa mbali kule, akapiga kelele, wengine hawakusikia, lakini alipoona mambo hayaendi akasogea tena, akapiga kelele, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Walikuwa jirani, kwa sababu ni mtu asiye na heshima, wanasema nyamaza, shuka, nyamaza, nyamaza. Biblia inasema kwamba walipokuwa wanamwambia nyamaza, ndipo yeye alipokuwa anazidi kupiga kelele, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nimechoka na hali hii, nimeaibika kwa muda mrefu tangu kuzaliwa, nimeaibika, mimi ni mtu wa chini, kila mtu ananidharau, lakini yupo Yesu anaweza kuniinua asubuhi ya leo. Unaweza kunitoa hapo nilipo nikaondoka katika aibu hii.
Yes. Na alikuwa akitembea anaona wengine ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo yeye alijiweka chini kabisa. Haleluya. Alikuta kwamba thamani yake haipo. Zaidi ya yote. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wakati mwingine shetani amekuweka hapa. Asubuhi ya leo nataka uondoke kama una mawazo yoyote, ulijidhani kwamba ni darasa la pili, labda inawezekana hukusoma, labda inawezekana hujafanikiwa kibiashara au kishughuli, inawezekana uko hivyo, lakini wajiona mpaka unajiona wewe sivyo. Asubuhi ya leo nataka niweke mawazo mengine, nataka nijenge kitu kingine chochote, kwa sababu shetani huwa anapanda mbegu, ujione kwamba wewe ni huwezi, anajiona kwamba hustahili, wewe ni mtu wa kushindwa, wewe ni mtu wa hivi hivi tu, wewe ni majengo. Ndivyo ambavyo shetani amekufundisha. Asubuhi ya leo uondoke kama mtu huyu alivyopiga kelele. Haleluya. Biblia inasema kwamba alijua kwamba Yesu pekee aweza kumuondoa, akipata kuona heshima itarudi. Inawezekana heshima yako imeanguka. Haleluya. Yesu ni yeye ambaye anaturudishia heshima iliyoanguka. Yesu ndiye anatutoa kutoka chini, anatuketisha juu, ili tuone mafanikio, ili tuone nguvu, ili tuone ushindi katika maisha yetu. Haleluya. Ili tujione sisi ni watu ambao tumekombolewa, ni watu ambao tunaye Mungu. Nyakati hizi kuna Wakristo pamoja na mazingira mengi wanayopitia, wanajikuta kama wao sivyo. Asubuhi ya leo nataka kukuonyesha Mungu anapenda kukuondolea aibu uliyo nayo ili usimame tena. Haleluya. Biblia inasema mtu huyu alikuwa ameshuka, lakini alisikia habari za Yesu. Biblia inasema kwamba akapiga kelele, akapiga kelele. Walipomwambia nyamaza, akasema hapana, nyamazi. Kama nilivyosema, Yesu anaweza kusikia hata sauti ya kumuona. Yesu akasimamisha msafara kwa ajili ya mtu huyu. Hebu sema Yesu akasimamisha msafara. Namba moja, Yesu anaweza kusimamisha msafara. Haleluya. Akasimamisha msafara ule unaotoka Yeriko. Haleluya. Alipokuwa anatoka katika mji wa Yeriko, akasimamisha msafara kwa ajili ya mtu mmoja anayeita, ambaye ameshushwa moyo muda mrefu, ambaye amekatishwa tamaa muda mrefu, ambaye amedharauliwa kwa muda mrefu, ambaye amekuwa omba kwa muda mrefu, ambaye amepoteza heshima, ambaye utu wake umevunjwa, ambaye ni ameaibika kwa maneno mengine, akasimama kwa ajili yake. Haleluya. Akasema, akamwita. Biblia inasema kwamba tumesoma pale Yesu, Biblia inasema kwamba akasema mwite. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo. Yesu anapokuja, nataka huko nje umesikia maneno ya kukandamiza, huko nje umesikia maneno ya kukatisha tamaa, huko nje umesikia maneno ya kukusengenya, huko nje umesikia maneno ya kukukatisha tamaa, huko nje umesikia maneno ya kuaibisha, huko nje umesikia maneno yasiyo na kibali, huko nje umesikia mambo yasiyowezekana, huko nje umesikia kila aina ya uharibifu, maneno ambayo hayakujengi, maneno ya kubomoa, maneno yanayokushusha moyo. Umesikia maneno mengi. Kama ni binti umesikia maneno mengi, kama ni mama umesikia maneno mengi, kama ni kijana umesikia maneno mengi yanayokushusha mpaka moyo wako unaona umeaibika, unajiona wewe ni daraja la pili, umeshindwa, hujafanikiwa. Yesu siku ya leo anapenda kukuondolea aibu. Biblia anasema kwamba anapokuja kwako, Yesu anapokuja kwako, watu wakamwambia jipe moyo, anakuita. Haleluya. Anasema kwamba jipe moyo, anakuita. Asubuhi ya leo Mungu anakuambia jipe moyo, anakuita. Nimesema Yesu anasikia sauti, hasikii sauti tu, hata unaponong'oneza ndani ya moyo wako, lakini kuna kilio fulani, unataka kuondoka hapo ulipo, unataka kuondoka hapo ulipo. Yesu aweza. Hapa anasema kwamba akasema njoo, inuka, anakuita. Alichofanya, alijua amevaa vazi la aibu. Lile vazi alikuwa anatembea nalo lilikuwa halifuliwi, na watu walikuwa wakimkaribia, alikuwa ananuka, hana dignity. Na yeye kule nyumbani kwao, kule chumba alichokuwa analala ni chumba cha ovyo ovyo, hakina heshima. Haleluya. Biblia inasema kwamba kitu cha kwanza, haleluya, alipomwendea Yesu alichukua lile vazi la aibu. Hebu sema vazi la aibu.
Soma, akalitupa lile vazi, akalitupa lile vazi, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamwambia, unataka nifanye nini kwako? Akasema, mwalimu wangu, nataka aibu hii nisiwe nayo tena, nataka kuona. Nikianza kuona heshima yangu inarudi, ninakuwa mwanadamu wa kawaida. Mungu anapenda kurudishia heshima yako iliyoaibika kwa muda mrefu. Yesu akamwambia, enenda zako, chukua maneno yako asubuhi ya leo, lichukue kama neno la Mungu linavyosema. Yesu anasema, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Yeye baada ya hapo akawa mwanafunzi wa Yesu. Tuko pamoja? Haleluya! Akaanza kuona na kumfuata Yesu. Ghafla akatupa nguo zake. Vazi la aibu, hebu vazi la aibu, mwambie Mungu, niondolee vazi la aibu, niondolee vazi la aibu. Inawezekana unatembea una vazi la aibu. Yesu anapenda kukuondolea vazi la aibu, usitembee pamoja nalo. Haleluya! Kuna mambo mengi ya kuaibisha, yanakuondolea utu, yanakuondolea heshima. Yesu anakurudisha heshima tena. Haleluya! Anapoondoa aibu yako. Kwa hiyo Bartimayo alijikuta daraja la pili. Yeye ni mtu pungufu. Mara nyingi unapopita katika kipindi fulani unaona wengine ni bora kuliko wewe. Unapolinganisha labda vijana wenzako, unaona wao ni bora kuliko wewe. Lakini asubuhi ya leo nataka mrudi katika neno la Mungu. Yesu anapoondoa aibu, hiyo ni aibu inatenda kazi katika moyo wako, ni adui. Ukiwa na mawazo ya kujiona wewe kama wewe ni mtu ambaye kuna mtu mmoja anasema, nimezaliwa katika nyumba ya fulani, huyo ni mtu mwenye aibu. Tuna pamoja. Unapoanza kujilinganisha na watu wengine, unaona wao ni bora, lakini kumbuka asubuhi ya leo Yesu anapenda kukurudishia aibu yako, anapenda kukurudishia heshima yako. Huyu mtu alikuwa chini mno, lakini Yesu alimuinua. Biblia inasema kwamba hakuishia hapo, akaanza kumfuata Yesu. Unadhani mtu aliyemfuata Yesu kwa muda wote ilikuweje? Alibadilishwa. Nafikiri baadaye alikuwa mhubiri mtu huyu, kama sikosei, kwa sababu Biblia inasema kwamba akamfuata Yesu, na wote waliomfuata Yesu, haleluya, wote wanaomfuata Yesu, Yesu nini? Anawabadilisha. Maana tumeambiwa hapa mstari ni kamstari kadogo, lakini kama umemfuata Yesu huwezi kuwa yule yule. Haleluya. Huwezi, hebu sema siwezi kuwa yule yule. Biblia inasema kwamba akamfuata Yesu, yule aliyemrudishia heshima tena. Shetani yuko katika kazi ya kukupandikizia mawazo yote yaliyo hasi, mawazo yanayokudidimiza, mawazo yanayokushusha, mawazo yanayokatia tamaa. Unajikuta kwamba unasema basi. Nataka nikwambie, hata kama hakuna kitu nyumbani, usiruhusu shetani aondoe heshima yako. Hata kama unaumwa, usiruhusu shetani aondoe heshima yako. Hata kama mambo hayaendi vizuri kwenye familia, usiruhusu shetani aondoe heshima yako. Hata kama sijui vitu gani haviendi vizuri, watoto hawaendi vizuri, usiruhusu shetani aondoe heshima yako. Hata kama sasa hujafanikiwa katika neno kunaomba, usiruhusu shetani aondoe heshima yako. Haleluya. Bartimayo ungemuona siku ya tatu au ya pili, nafikiri alibadilisha nguo. Tuna pamoja, hakubaki na nguo zile zile, maana ile nguo nyingine inayonuka ya umaskini, ya ujinga, ya ufukara, ya watu La pili iliondolewa, Yesu akaleta vazi lingine. Haleluya! Utukufu wa Mungu ukamfunika, ile aibu ikaondoka. Haleluya! Kama unabarikiwa, nyosha mkono wako. Haleluya! Jambo lingine, matatizo na mateso ya mara kwa mara yanakusababishia ujione huna thamani. Kwa hiyo unatembea katika hiyo matatizo unayopitia au magumu unayopitia au mateso unayopitia huwa yanasababisha, yanapoendelea muda mrefu na yanapojirudia mara kwa mara, yanakusababishia ushuke, ujione huna thamani mbele za uso wako wewe mwenyewe, uone huna maana. Tuna Wakristo wengi wanatembea wameinama. Tuna Wakristo wengi wanapitia katika majaribu mengi, lakini wanatembea wanaona kama hakuna Mungu tena, wamepoteza ujasiri. Kwa Kiingereza sema self esteem, yaani utu wako na heshima yako wamepoteza kutokana na kwamba anapitia katika vipindi visivyo vya kawaida. Nataka niseme kila mmoja hapa, kama umeokoka, kuna vipindi vya kupitia, lakini visikuondolee uishi kama mtu uliyeaibika, uishi kama ulioshindwa. Hapana. Hebu tufungue katika Samueli. Leo nasoma watu ambao tunawafahamu vizuri. Samueli mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5, 10 mpaka 12. Mmoja anaweza kusoma.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Amen. Hapa tuna mtu anapitia katika maumivu. Katika Israeli ilikuwa ni aibu kwa mwanamke kutokuwa na watoto. Ukitembea ni aibu. Na hata katika makabila mengine hapa, mengine kabila moja liko Mbeya, Kama huna watoto kwa kweli mawifi wanakupa tatizo. Sipendi kutaja kwa pamoja. Wote mnafahamu. Waulize wale ambao wamama ambao wamepitia katika aibu ya kutopata watoto. Watakwambia. Kwa hiyo katika Israeli kama hukufanikiwa, hukujaliwa kupata uzao, ilikuwa ni aibu. Asubuhi ya leo mwambie Bwana, hii aibu nataka iondoke. Haleluya. Nasema na mtu mmoja hapa, nasema na wewe. Mungu anapenda kukuondolea aibu. Aibu aliyopata Hana haipasi kupata wewe. Unaye Yesu Kristo asubuhi ya leo. Haleluya. Nyosha mkono wako mbariki Bwana. Haleluya. Hutaki kutembea katika aibu ya Hana. Hebu sema aibu ya Hana. Wewe hutaki kutembea katika aibu ya Hana. Haleluya. Biblia kama tulivyosoma, Hana alikuwa mcha Mungu, lakini alikuwa anapita katika machozi. Tumesoma katika Biblia inasema mwaka baada ya mwaka. Tupo pamoja? Umesikia? Tumeambiwa ilikuwa mwaka baada, hakuwa mwaka mmoja. Ina maana tangu alipoolewa labda binti, wakati ule alikuwa anaolewa wadogo. Tupo pamoja? Labda aliolewa na miaka 25, mingi sana, labda 19 au 18. Tupo pamoja? Walikuwa wanaolewa wadogo. 20 hakuna mtoto. 22 hakuna mtoto. 25 hakuna mtoto. Mwaka baada ya mwaka. 30 hakuna mtoto. 35 sasa ndio kama mwisho mwisho hakuna mtoto. Unajisikia? Haleluya. Unajisikia? Haleluya! Tunamhubiri Mungu aliye hai. Tunahubiri neno lililo hai. Tunahubiri neno ambalo linatenda kazi. Bwana alituma neno lake na neno lako linakuondoa kwenye maangamizo yako. Haleluya. Aibu ya kukosa mtoto. Biblia nafikiri shetani alikuwa anamnong'oneza maneno haya hapa. Alikuwa anamwambia maneno ya uongo kabisa. Anasema umeshindwa. Humu tumboni hakuna lolote. Kizazi hakuna. Umeshindwa. Akiamka yeye ndipo shetani anamwambia maneno ya mmoja, anasema anarudi kuomba tena. Tunapoona alikuwa na matatizo makubwa makubwa tena. Maskini hazai. Lakini yuko mwingine anaitwa Penina, anamsema, anamaanisha, anasema lione lione halina watoto. Siku moja akitaka kukashika katoto ka Penina, anasema acha mtoto wangu, tuko pamoja. Mama anaondoka kule ndani. Kwa sababu kuna sauti inasema umeshindwa. Hutafanikiwa. Shetani anaweka maneno kama hayo. Anasema wewe ni mtu wa kushindwa. Hata babu yako alishindwa, bibi yako alishindwa, wote walishindwa, na wewe utashindwa. Utawezekanaje wewe kupita? Hivyo ndivyo ambavyo shetani huwa anatubana katika kona hiyo, kukuaibisha, ili utembee katika aibu, ili umchukie Mungu, ili usione upendo wa Mungu, ili uone sura ya Mungu ni tofauti alivyo. Mungu hayuko hivyo. Haleluya. Mungu hapendi kuaibisha watu. Hapendi kuaibisha wewe. Hapendi kuaibisha nyumba yako. Si kusudi la Mungu aibishe nyumba yako, mtembee katika aibu. Asubuhi ya leo tunakwenda kinyume na kila aibu iliyotamkwa katika nyumba yako. Mambo yanayokuaibisha, yanakushusha, usiwe kama hivyo. Unatembea hivyo. Inawezekana una Mama wa watu akaona kimbilie hekaluni. Hiyo ilikuwa njia pekee inaweza kumsaidia. Ukiendelea kusikia sauti hizo za kusema umeshindwa, na kweli utashindwa. Litakuja tofali la kilo 5 litakudidimiza. Shetani ataongeza tena tofali nyingine litakudidimiza. Mwisho utalala kabisa kwa sababu umeshindwa. Asubuhi ya leo kuna matendo ya matumaini. Yesu pekee yake ndiye anaweza kukuondolea sauti. Uongo mwingine, kwa muda mrefu umemtegemea Bwana, umekuwa ukiomba na kufunga, hakuna matokeo. Kila siku kanisani, kila siku umekuwa mtu wa ibada, kila siku, lakini mbona hamna kitu? Hamna kitu. Tatizo lako mbona bado linaendelea? Ulienda kwa mhubiri yule, mbona tatizo lako linaendelea? Wewe umeshindwa. Hana alikuwa na mtaji mmoja tu, alikuwa mtaji wa mume wake, alikuwa familia yake. Hata alipoenda kwa nabii, kwa kuhani ili amsaidie, yeye akasema amelewa. Yule kuhani alikuwa haelewi mambo ya kiroho, maombi ya Roho Mtakatifu alikuwa haelewi. Yeye kwa sababu alikuwa amezoea ulevi, alifikiri wote wanalewa. Kumbe wengine walikuwa wamelewa Roho Mtakatifu. Haleluya! Alikuwa amelewa Roho Mtakatifu, amelewa Roho Mtakatifu. Haleluya! Analia machozi, anasema, anamuuliza nini? Anasema nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Tunapopita katika majaribu mengi, tunapopita tunaonekana tumedharauliwa. Nataka nikueleze, wakati unapita katika majaribu fulani, wakati mwingine huwa watu wengine wanakukataa, wengine wanawakimbia, wanasema umezidi. Wakati mwingine hata shetani anasababisha kwamba huyu mtu ana bahati mbaya. Lakini sauti ambayo inakuja kwa nguvu, umeshindwa, Mungu wako ameshindwa. Naomba usiwe unajilaumu, usijilaumu mwenyewe unapopita katika kipindi cha magumu na mateso, kwa sababu mateso na magumu huwa yanafikisha kuaibisha moyo wako, ujisikie kwamba wewe huna thamani, wewe huna heshima, wewe ndio basi. Yesu anapenda kukuinua. Biblia inazungumza kulikuwa na nyuma yake Elkana anasema, mke wangu usiwe na wasiwasi, wewe ni bora. Haleluya, haleluya. Lakini si hivyo tu, Hana alijua Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi kwa wale wanaoomba na kumtafuta. Haijalishi ni muda gani utapita, lakini Mungu atabaki kwa mwaminifu. Kwa hiyo kila mwaka aliendelea kuomba. Biblia tunaona kwamba aliomba maombi ndani ya uchungu. Nataka wakati mwingine maombi huwa hayawezekani mpaka upitie katika vipindi vigumu, ndio maombi yanawezekanika. Unapokula na kunywa na mambo yako vizuri na fedha mfukoni, maombi yanakuwa si sawa sana, lakini hamna kitu ndani na mambo hayaendi vizuri, hapo ndipo ambapo huwa kunakuwa na maombi ya uchungu, na Mungu anapenda kusikia maombi ya namna hiyo. Alisikia maombi haya. Haleluya, haleluya. Alisikia, hakusikia? Alimuinua tena Hana, hakumuinua? Alimuinua sana, alimuinua kidogo? Alimuinua sana au kidogo? Alimuinua sana. Haleluya, haleluya. Hebu tuone yale ambayo baada ya kuinuliwa aliomba maombi gani? Hebu tusome pale. Hebu soma tena dokta, ule mstari ule.
Basi Hana,
Ngoja pale. Mlango wa pili, soma pale. Hana baada ya kuona amefanikiwa aliomba namna gani? Hebu soma maombi yale mazuri kabisa.
naye Hana akasema moyoni akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa Umepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Mbinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, naye yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huuleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, akakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Haleluya. Aha.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Haleluya. Kiko kipindi na wewe utasema maneno haya. Hebu nyosha mkono kama unaamini. Haleluya. Haleluya. Mungu anapokuwa amekuondolea aibu, utasema maneno haya. Haleluya. Anasema anapenda kukupandisha na kuketisha pamoja na wakuu ili ile aibu iondoke tena. Haleluya. Utembee kama mtu mmoja mwenye heshima. Haleluya. Kwa hiyo tunaona unapopita katika kipindi hicho, usijilaumu wewe mwenyewe. Nasema na bahati gani mbaya, au ilikuweje, au nikoje? Hapana. Haleluya. Asubuhi ya leo unaona jinsi Hana Mungu alivyomsaidia. Kipengele kingine, unapokuwa na mawazo yasiyo sahihi kuhusu Mungu na ahadi zake, unapokuwa si sahihi juu ya Mungu na ahadi zake, siku zote shetani atakwambia na anataka uamini kwamba Mungu siku zote anataka kufikisha hapo, siku zote. Hii ndio kazi anayofanya shetani. Siku zote anataka uamini kwamba Mungu hashughuliki na mambo yako. Tuone katika Injili ya Yohana 8. Shetani siku zote atakataka uamini kwamba Mungu hashughuliki kabisa na mambo yako, atakufikisha hapo. Walikwenda kila mtu mmoja nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima Zeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi, akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamweka wapi? Ila hatuoni walileta mwanaume waliozini naye. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Unaona uongo?
Mbaya sana, anapotaka kuaibisha. Unajua hata wakati mwingine tunaposhughulika na mambo mengine, hata kama ni kweli, lakini kuna namna ya kumsaidia mtu, kwa sababu roho ya Yesu si ya kumwaibisha mtu ili apate aibu ya kutosha. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, sio wanaume wa namna hii. Nao wakasemeje? Tumeleta hii kesi. Nao wakasema neno hili wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake chini chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeyote asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia mawe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee, kumbe walikuwa wazee pale, na hata wa mwisho. Kwa hiyo vitoto ndio vilikuwa vya mwisho. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala hata mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Biblia inaniambia Yesu alikuja kuokoa na kuponya kilichopotea. Kwa akili ya kawaida inaonekana huyu mwanamke alikuwa na matatizo, ni kweli kabisa, lakini kwa sababu kazi ya Yesu si kuangamiza, ni kuokoa, ule mtego aliruka. Tuna pamoja hapa, tunaona Biblia inaonyesha jinsi ambavyo wanawake walikuwa wamekosa thamani, walikuwa ni watu wa kuaibishwa. Maana mimi ningetegemea siku ile wangewachukua wawili, wasema Yesu, tumekuta hao wawili hawa, sijui walikuta wapi, Yesu wapi, hawa tumewakuta, ili kumaibisha huyu mama peke yake apate aibu. Nikueleze kitu kimoja, Kristo. Katika Israeli dhambi ya zinaa ilikuwa haihusu wanaume, dhambi ya zinaa ilikuwa inahusu wanawake. Hao ndio walikuwa wanakwenda kwa mzimu, jinsi ambavyo walikuwa wanabaguliwa. Haleluya! Mama wa watu sijui alijificha uso, sijui kweli. Ungekuwa wewe, wamekutoa huko, wamekuleta hapa, wamekuleta hekaluni, wababa wazee wenye mvi, wenye ndevu namna hii, wanakuangalia hivi, wamekuleta hapa, tupo pamoja hapa. Ile aibu ilikuweje? Kuficha uso wako huwezi, sijui inakuweje. Aibu, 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 inaaibika tosha kabisa, ilikuwa aibu. Hivi ndivyo ambavyo Yesu, shetani huwa anapenda kuaibisha watu. Yule mama alikuwa hana namna, wamemshika vijana, wamemshika, anasema twende, twende, tumekushika, tunakwenda kwa mwalimu, tukwambie mzinzi wewe. Kichwa chetu kinasema kwamba wakati Yesu anapokuondolea aibu. Biblia inasema kwa kweli ile aibu ni ya kiwango cha juu. Basi mama watu walibidi akae hivi tu. Aibu Muondole heshima ilikuwa haipo. Yeye mwenyewe alijikuta si kitu, na hawa wanaomshughulikia ni wahubiri wa Injili, hao makuhani na wazee ndio wanasema Mungu ana upendo, ndio wanahubiri kwamba mpende jirani yako kama unavyopenda, lakini wapo hapo kumwaibisha. Haleluya, haleluya! Yesu ndiye anapenda kukurudishia thamani. Tumeona jinsi Yesu alivyoweza kurudisha thamani. Haleluya! Aliwapa mtihani mgumu wale watu, wakashindwa kujibu. Mmoja mmoja alijikuta ni wazinzi. Kumbe katika Israeli ulikuwa mzinzi tu ukikamatwa, lakini kama umejificha unaendelea na uzinzi wako, hakuna dhambi hapo. Hatupendi Wakristo ambao wanafichama huko, tunapenda watu ambao wako wazi. Kumbe katika Israeli ilikuwa ukikamatwa tu ndio tatizo. Usipokamatwa endelea na utaratibu wako. Ukiona tunza siri, endelea na siri yako, hakuna mtu atakayekukamata. Ndio tatizo la Agano la Kale, lazima ithibitike. Lakini Yesu anapokuja anashughulikia na moyo wa kukubadilisha, ili unapokuwa peke yako uwe mtakatifu, unapokuwa nyumbani uwe mtakatifu, unapokuwa huko uwe mtakatifu. Huhitaji watu wakuone, kwa sababu Yesu anaangalia moyo uliotakasika. Haleluya! Wakamwaibisha. Yesu akasema hata tukimwaibisha hapa, hata kufa tutapiga mawe, haendi mbinguni. Haleluya! Inawezekana alizidi kweli, mimi sijui, lakini tukimpiga hapa haiwezekani. Anampa neno la neema. Haleluya! Unafikiri baada ya kusamehewa mtu huyu alirudia katika matendo yako? Alirudia katika uchafu wake? Alirudia katika uasherati wake? Alirudia katika mambo ya aibu? Kwa sababu Yesu alimwinua na kumrudishia heshima. Mungu anapotupa wokovu, Mungu anapotusamehe, anatusamehe matendo yote maovu tuliyofanya, mengine hatuwezi hata kusimulia, ni mabaya. Anapotusamehe, anatufutia hatia yote, anatufutia laana yote, anatuondolea aibu, anatufanya watakatifu. Haleluya! Tunasimama mbele za uso wake kama watu walio watakatifu. Ndio maana akamwambia yule mwanamke, enenda usitende dhambi tena. Haleluya! Kwa hiyo huyu mama akakuwa na mawazo, anasema kwamba Mungu siku zote hashughuliki na mimi, anashughulika na mambo, wananichukua huko niliko, wanataka kunipiga mawe. Lakini hapa Yesu anarudisha heshima kwamba Mungu anashughulika na wewe. Haleluya! Kwa hiyo ili tupate kibali kwa Mungu, hatuhitaji kufanya vitu kwamba ili nipate kibali kwa Mungu nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki ndio Mungu anapendezwa. Hapana, mwende kama ulivyo, mwende kama mwana, unacho kibali tayari, huhitaji kulipa chochote. Kwa pamoja, kuna injili ngeni siku hizi inasema kwamba ili upate kibali ulipe hiki, ulipe hiki, ulipe hiki. Mwende kama ulivyo. Haleluya! Anakupokea kama ulivyo na anapenda kukupa kibali na baraka. Haleluya! Tumeona sura tatu. Tumeona sura ya kwanza, tumeona sura jinsi ambavyo unajiona wewe mwenyewe hustahili. Tumeona kwa mfano wa Bartimayo. Tumeona sura ya pili, matatizo na mateso yanaweza kukufikisha mahali ukajisikia tatizo. Tumeona sura ya huyu Hana. Tumeona sura ya tatu, mtu mwingine anaitwa mwanamke mzinifu. Tunaona jinsi ambavyo Mungu Yesu alimrudishia heshima. Na sasa kwa kumalizia, nataka ujitambue wewe ni nani. Siku zote tembea ukijitambua wewe ni nani. Unapotembea ujiseme mwenyewe, mimi nina kibali mbele za Mungu kwa sababu Mungu amenisamehe. Haleluya. Ujitambue useme kwamba wote waliompokea aliwapa watoto wake na mimi ni mtoto wake. Mungu hawezi kuwasukuma na kukataa watoto wake. Ndivyo hivyo Mungu hawezi kukutupa na kukusukuma na kukuacha kwa sababu wewe ni mtoto wake. Ujitambue hivyo. Sema mimi ni mwana. Ukiamka asubuhi sema mimi ni mwana wako. Haleluya. Unapokea mawazo mengine mwambie mimi ni mwana. Mimi ni mrithi. Haleluya. Tusome katika waraka wa Petro. Haleluya. Waraka wa Petro 2:9.
Bali ninyi sema mimi ni mzao mteule. Unasikia pale? Hebu tusome wote. Mimi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa taka, mtu wa miliki yake Mungu, nipate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyeniita nitoke gizani nikaingia katika nuru ya ajabu. Mimi niliyekuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa. Nilikuwa sikupata rehema, sasa nimepata rehema. Hivyo ndivyo nataka kujitambua. Mara nyingi usipojitambua wewe mwenyewe, ukisipojitambua wewe ni nani, shetani atakuchezea. Mawazo mabaya tuliyosikia yatakuja kila siku kwako. Utajikuta wewe ni wa chini chini, wewe sio daraja la pili, wewe unaitwa ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya! Ndivyo Mungu anavyokuona. Mungu anakuona wewe ni mtoto wake. Mungu anakuona wewe ni mrithi. Mungu anakuona wewe ni mshindi. Mungu anakuona kwamba anasikia maombi yako. Mungu anakuona kwamba wewe ni mwenye mafanikio. Kataa kabisa mambo yote na machozi ya Hana. Kataa hayo. Haleluya. Kataa mambo yote yale yote ambayo yalipata Bartimayo, mwambie hayo, Yesu amenifungua. Kataa yote aibu aliyopata, Mungu anapenda kukurudisha heshima. Utembee kama mtu mwenye heshima kubwa. Haleluya. Kwa kumalizia, mtasoma katika Isaya 54. Isaya 54, Isaya 54, Isaya 54, 5 4 5. Isaya 54 4 5. Anasema hivi: usiogope, maana hutatahayarika. Maana yake hutaaibika. Wala usifadhaike, maana hutaaibishwa. Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Kwa sababu Muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndio mkombozi wake. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Haleluya, haleluya tena. Bwana asifiwe. Punga mkono, mbariki Bwana, lisifu jina lake, msifu. Anasema hutaaibika tena. Mungu wa mataifa atakuwa ndio Bwana wako, atakuwa ndio mume wako. Huhitaji kuaibishwa, huhitaji kushindwa, huhitaji kukata tamaa. Yesu amechukua aibu yako yote pale msalabani. Aliponing'inia pale msalabani, Biblia inasema kwamba walimvua nguo zote, alipata aibu, alikuwa hana kitu pale. Watu walipokuwa wanamuona waliona ameaibika, yaani kila mtu alikuwa anatikisa vichwa, watu wengine walikuwa wanadharau. Aliaibika mno, aliaibika mno, ili wewe upate heshima, ili aibu yako ipate kuondoka. Yesu ndiye anaweza kurudishia heshima ambayo Yesu shetani amechezea na kuipoteza. Na Mungu